Mheshimiwa Diwani, naomba usimame. Mheshimiwa Diwani amenikumbusha kuhusu tofali za bloku. Shule gani Mheshimiwa Diwani?
Shule ya Gimenya, shule ya msingi Gimenya.
Sasa Mheshimiwa wajumbe na wanachama wa CCM, mimi binafsi sitapeleka tofali za bloku, lakini mbele ya hadhara hii naahidi kwamba nitajenga darasa zima lililokamilika katika shule. Shule gani mheshimiwa? Ninawaahidi kwamba Mungu akituweka hai ndani ya miezi isiyozidi 4, Mheshimiwa Diwani nitamkabidhi darasa lililokamilika, sio tofali tena zetu. Lakini hatuwezi kukaa hapa tukaondoka bila nini? Bila tukio, ndio? Sasa mimi nawaomba kwamba wanisapoti darasa moja, alafu nyinyi mchague mtajenga darasa shule ipi kati ya kata hizo 8. La pili wapi?
Sasa ndugu zetu, kwa kweli maendeleo tunayapenda, ila sasa aliyekuwa ameomba hapa madarasa ni ndugu yetu diwani Chacha Msukuma. Waheshimiwa wengine kwa kweli hamkuomba, ila sasa nasikia Sabasaba imetajwa sana. Sabasaba nasikia imetajwa. Sasa kitu ambacho ni
Na ujenzi wa sekondari pale, nitasaidia pale sekondari.
wapi? Jamani, naomba tusikilizane. Hivi vitu vyote haviwezi vikatengenezwa kwa wakati mmoja. Kama mheshimiwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa ametamka anajenga darasa kule kata ya Turwa kule Gimenya, na hii nyingine ametuomba sisi na mwenzangu kwamba tuone tunachangia wapi, kwa kuwa tulisikia Sabasaba, tunaomba tujenge hilo darasa Sabasaba.
CCM oye! Nadhani mwenzangu ameshasema tayari, ametangulia kwamba anafanya kitu gani. Mimi sina pingamizi, nitamalizia pote patakapobaki, tutakabidhi darasa. Asante.
Ndugu zangu, tunaenda kwa vitendo, si ndio? Sasa marafiki zangu na wenyewe wamesema wako wawili, yuko mdogo wangu Sita ambaye ni mheshimiwa diwani kata ya Ganyage, lakini yupo rafiki yangu mpendwa Chomete Samuel, wamesema na wao wanataka darasa. Tuwape tusiwape?
Ndugu zangu Wanatarime, mimi huyu Chonchorio ni rafiki yangu tangu tumeanza kazi tukiwa wadogo, lakini kuna kipindi niliwahi kupata shida kubwa sana, lakini wengi Wanatarime waliweza kunisaidia katika ile shida yangu, na wasipongeza kwa hilo, Mungu awabariki sana. Lakini pia ndugu yangu Chonchorio, wakati nimetoka hospitali, ndiye aliyenishika mkono wa kwanza kwamba bana njoo tupambane, lakini nilikuwa nimeisha kabisa, nilikuwa niko chini. Lakini kwa hilo namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru na yeye kwa jinsi alivyoweza kunishikilia. Kwa hiyo, kwa hali hiyo, mimi naweza kusema kwamba nitatoa tofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa darasa popote pale itakapojengwa.
CCM oye! Nipe sasa nifanye mambo. Haya, 1,200,000. 1,100,000. 1,290,000. Haya, wanasema ni kweli. Nimetoa 1,300,000. Unasemaje?
Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze kwa jinsi ambavyo umekuwa ukishirikiana na